Hiki cha tafakari ya neno la Mungu, tafakari inayoongozwa na neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Luka, Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ule wa kwanza, mlango ule wa 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Na maneno haya yanaongozwa na kichwa kinachosema kubali Yesu atumie chombo chako. Kubali Yesu atumie chombo chako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii tena watoto wako kuweza kuyatafakari maneno yako matakatifu. Na wewe unayelituma neno lako likatutoe katika mahangaiko tuliyokuwa nayo, tunaomba ukatafakari pamoja nasi, ukatufundishe kupitia neno hili, na sisi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Katika Kristo Yesu Bwana wetu naomba na kushukuru. Amen. Naomba tusome neno hili katika Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wa 5 mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema, ikawa mkutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Watu wa Mungu, maneno haya tuliyoyasoma ni maneno ambayo yanahusu safari ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani akifanya huduma hila aliyotumwa na Baba yake. Na hapa tunaona anakutana kati ya watu ambao walikuja kuchaguliwa kuwa wanafunzi wake, wakina Simon Petro. Na kazi ya Simoni tunakumbuka wafuatiliaji na wasomaji wa Biblia kwamba huyo mtu alikuwa ni mvuvi, na siku moja Yesu akawatembelea pale katika ziwa la Genezareti na akawakuta wanaosha nyavu zao, lakini vilikuwepo vyombo mbalimbali. Akaingia katika chombo kimojawapo ambacho tunaambiwa kilikuwa ni chombo cha kina Simeon, na akamtaka Simeon ampeleke mbali kidogo, na akaketi katika kile chombo akiwa anawafundisha watu maneno ya Mungu. Kitu ambacho nataka ukione hapa ni kwamba Yesu alitumia chombo cha kina Simon, na somo letu linalotuongoza anasema kubali Yesu atumie chombo chako. Kubali Yesu atumie chombo chako. Yesu anatumia chombo cha kina Simon kwa ajili ya kufundishia watu. Anatumia chombo cha kina Simon kwa ajili ya kufundishia watu. Na wakati mwingine Yesu ametamani kutumia vyombo vyetu, lakini sisi wakati mwingine tumekuwa hatuko tayari Yesu kutumia vyombo vyetu. Na hata wakati anaongea na kina Simeon, yako maneno mengi yawezekana yalitokea kwamba sisi tumechoka, sisi tumefanya nini, lakini tunaona ule utayari wa Simon kukubali Yesu kutumia chombo chao. Yesu kukubali kutumia chombo chao. Simon alikubali Yesu kutumia chombo chao. Na Simon alipokubali Yesu kutumia chombo chao, tunaona katika ule mstari wa 4, Yesu alipoingia katika kile chombo akawa anafundisha, akaeleza mambo mengi, akawafunulia siri za ufalme wa mbinguni, akawaeleza jinsi Yesu alivyo mzuri katika maisha yao, wakimfuata na wakimwamini. Ndipo tunaona hata na kina Simoni yawezekana walimwambia jinsi ambavyo walikuwa ni wanavua samaki, wamefanya kazi hii. Ndipo tunapoona katika ule mstari wa 4 anasema, hata alipokwisha kunena aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Kama Yesu alichukua chombo cha kina Simoni, alikuchukua chombo cha kina Simoni kwa ajili ya kuvulia samaki, alichukua chombo cha kina Simoni kwa ajili ya kwenda kufundishia watu. Lakini alipofika mahali wakina Simoni walimueleza Jinsi ambavyo walikuwa wakivua, jinsi walivyokuwa wakifanya kazi yao, lakini walikuwa hawajapata kitu. Yesu anawaambia, anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Yawezekana wakati wakina Simoni wanavua samaki walikuwa hawajapeleka mahali ambapo kungekuwa kuna stahili wavue samaki. Anasema Yesu anawaambia tweka sasa. Yawezekana mahali ambapo walikuwa wanaweka palikuwa sio sahihi. Anasema tweka sasa, weka mpaka kilindini. Na walipovua, walipotweka mpaka kilindini, tunaona Simoni anajibu, anasema Bwana, lakini sisi tumefanya kazi usiku kucha hatukupata kitu. Tulifanya kazi siku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Kwa neno lako tutazishusha nyavu. Lakini kitu ambacho nataka ukione, mara baada ya Yesu kutumia chombo cha kina Simoni, wakina Simoni wanapata samaki. Wanapata samaki. Baada ya Yesu kutumia chombo chao, wakina Simoni wanapata samaki. Faida ya kwanza, kitu cha kwanza, Yesu alipoingia kwenye chombo cha kina Simoni, faida ya kwanza, wakina Simoni walipata nafasi ya kumweleza Yesu jinsi ambavyo wamefanya kazi usiku kucha, lakini hawakupata kitu. Lakini jambo la pili, tunaona wanapata samaki. Hiyo ilikuwa ni faida ya pili. Jambo la pili kwamba wanapata samaki. Kwa hiyo wakati mwingine Yesu, ukikubali Yesu atumie chombo chako, kuna vitu vingine Yesu atakufunulia, kuna vitu vingine Yesu atakuonyesha, kuna vitu vingine Yesu atakufundisha kama alivyowafundisha wakina Simoni. Anasema mahali ambapo mlikuwa mnavua palikuwa sio sahihi, twekeni mpaka kilindini, twekeni mpaka kilindini. Na ndipo wakina Simoni wanaona, wakina Simoni walikuwa ni wataalamu wa kuvua samaki, lakini hawakuweza kupata samaki mpaka Yesu alipowaonyesha mahali pa kuvua. Kwa hiyo wakati mwingine ukikubali utumiwe au ukikubali Yesu atumie chombo chako, Yesu anakuonyesha na mahali pa kupata faida. Yesu anakuonyesha na mahali pa kupata faida. Aliwaonyesha wakina Simoni mahali pa kupata samaki. Aliwaonyesha wakina Simoni mahali pa kupata samaki. Kitu ambacho nataka ukione hapa, wakati wakina Simoni wanaanza kuvua samaki, wakati wakina Simoni wanafanya kazi ya kuvua samaki, ilikuwa ni usiku, lakini hawakupata kitu chochote. Na Yesu anakuja kukutana nao. Alikuwa anakutana nao mchana wakati jua limeshatoka. Wale watu wanaojua habari ya uvuvi, kupata samaki mchana ni kazi kubwa sana. Lakini Yesu anawaonyesha wakina Simoni mahali pa kupata samaki. Anasema twekeni mpaka kilindini. Kwa hiyo wakati mwingine Yesu akikutumia au Yesu akitumia chombo chako, haijalishi ni mchana au ni usiku, kuna vitu ambavyo Yesu atavifanya kwenye maisha yake. Na hapa tunaona alifanya kitu kwenye maisha ya kina Simoni na wakapata faida, wakapata faida. Nimekwambia faida ya kwanza, hawa watu walipata kujulikana na Mungu, walijitambulisha kwa Mungu, walieleza kazi zao kwa Mungu, walieleza jinsi ambavyo wamefanya kazi hii usiku kucha lakini hawakupata kitu. Wakaeleza na jinsi ambavyo wao ni wavuvi, ni wataalamu wa muda mrefu, lakini walikuwa hawajapata kitu. Yesu anawaonyesha mahali pa kupata samaki. Lakini na faida ya pili ambayo nimekuambia tumeiona hapa ni kwamba walijulikana kwa Yesu. Hawa watu walijulikana kwa Yesu. Kwa hiyo wakawa ni wamojawapo wanafunzi wa Yesu pia. Kwa hiyo tunaona Yesu akitumia chombo chako, kuna vitu ambavyo unakwenda kuvipata katika maisha yako. Walipata faida. Hawa watu walipata faida. Tunaona hawa watu walipata faida mara baada ya Yesu kutumia chombo chao. Na maneno ya Mungu yanasema katika kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 48. Kitabu cha Isaya tunaweza tukasoma Isaya mlango ule wa 48. Maneno ya Mungu yanatufundisha jinsi Yesu, tukikubali Yesu atumie vyombo vyetu, iko faida tunaweza kuipata katika maisha yetu. Tukikubali Yesu atumie vyombo vyetu, iko faida tunaweza kuipata katika maisha yetu. Isaya 48 ule mstari wa 17 anasema hivi, maneno ya Mungu yanasema hivi: Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Hapa tunaona Mungu aliwafundisha wakina Simon kupata faida. Mungu aliwafundisha wakina Simon kupata faida. Na walipovua samaki, Biblia inasema walipata samaki wengi. Walipata samaki wengi. Walipata samaki wengi. Mungu aliwafundisha mahali walikokuwa wanapeleka nyavu mara ya kwanza, siko Yesu alikowaambia wapeleke. Anarudia tena anawaambia pelekeni mpaka kilindini. Anawaonyesha. Kwa hiyo anayetufundisha, ukikubali Yesu atumie chombo chako, atakufundisha. Ukikubali Yesu atumie chombo chako, atakufundisha na jinsi ya kupata faida na jinsi ya kuenenda katika maisha yanayompendeza yeye. Atakufundisha kupata faida na kuenenda katika maisha yanayompendeza yeye. Lakini tunaona mara baada ya Yesu kutumia chombo cha kina Simoni, Yesu alimbadilishia Simoni kazi. Yesu alimbadilishia Simoni kazi. Yesu alimbadilishia Simoni kazi. Mara baada ya Simoni kukubali Yesu atumie chombo chao, tunaona walibadilishiwa kazi. Ukisoma ule mstari ule wa 8, mara baada ya hawa watu kuvua samaki na kuwaita wale ndugu zao na marafiki zao waje kuwasaidia katika zile wale samaki waliowapata, na wakashikwa na mshangao, wakapata na mshangao sana. Luka 5 mstari wa 8 hadi wa 10, ukisoma hapo utaona walipatwa na mshangao, wakashangaa, wakafadhaika. Hata wakafika hatua hata Simoni akasema, Bwana uondoke kwangu, kwa sababu mimi stahili, mimi ni mwenye dhambi. Pamoja na wale ndugu zake walishangaa sana, walishangaa sana. Lakini tunaona Yesu mara baada ya kuwaona hawa watu na wamejitoa na wamempa Yesu kutumia chombo chao, tunaona Yesu anawabadilishia kazi, anawabadilishia kazi. Kwa hiyo wanapata promotion. Walikuwa ni wavuvi wa samaki, Yesu anawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo Yesu akitumia chombo chako, Yesu akitumia chombo chako, hatakuacha kama alivyokukuta. Yesu hatakuacha kama alivyokukuta. Yesu akitumia chombo chako, kuna kitu atakifanya kwenye maisha yako. Aliwakuta hawa ndugu akina Simoni wakiwa wavuvi wa watu. Alitumia chombo chao na akafundisha watu, akaona manufaa na watu wakamwamini. Akuacha wakina Simoni kama walivyokuwa. Tunaona aliwabadilishia kazi. Aliwabadilishia kazi. Anasema hamtakuwa tena wavuvi wa watu, bali mtakuwa wavuvi. Hamtakuwa wavuvi wa samaki, mtakuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo wanapandishwa cheo, wanapandishwa cheo. Yesu akitumia chombo chako utapandishwa cheo. Yesu akitumia chombo chako, mtu wa Mungu, ninakuahidi utapandishwa cheo. Kubali Yesu atumie chombo chako. Kubali Yesu atumie chombo chako. Wakati mwingine tumekaa kwenye ofisi, tumekaa mahali hatupandi vyeo, tumekaa mahali hatupati promotion katika kazi zetu, katika maisha yetu. Ni kwa sababu hatujakubali Yesu kutumia vyombo vyetu. Yesu ametupa vyombo vingi. Kuna wengine tumepewa kuwa wafanyakazi, kuna wengine tumepewa kuwa wakulima, kuna wengine tumepewa kuwa wafanyabiashara, kuna wengine tumepewa karama mbalimbali. Mungu ametupa karama, anataka hizo karama azitumie kanisani. Kama ni mwimbaji, aitumie hiyo karama yako. Kama ni mpiga keyboard, aitumie hiyo karama yako. Kama ni mfanyabiashara, Mungu atumie hiyo karama yako. Kama ni mkulima, Mungu atumie hiyo karama yako ya ukulima wako. Na kama ni mfanya, Mungu aone haya mambo, anatumiaje chombo chako, anatumiaje chombo chako. Lakini wakati mwingine tumeacha na tumekataa Yesu kutumia vyombo vyetu. Anasema katika kitabu cha Timotheo mlango ule wa Timotheo wa pili mlango wa pili mstari ule wa 20 hadi 21. Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari wa 20 hadi 21 anasema, ukikubali Yesu atumie chombo chako, ukikubali Yesu atumie chombo chako, wakati mwingine unapata heshima. Ndugu yangu, kubali Yesu atumie chombo chako. Kubali Yesu atumie chombo chako. Na Yesu akitumia chombo chako, ninataka nikwambie, utabaki kama ulivyo. Iko heshima, iko heshima utaipata. Wale watu waliokuwa wanafanya kazi na kina Simon, wale watu waliokuwa wanafanya kazi ya kuvua na kina Simon, Biblia inasema wakina Simon walipopata samaki, Biblia inasema wakawapungia, na wale watu wakaja kwa kina Simon na wakawasaidia. Wakina Simon waliheshimika, Waliheshimika. Ninadhani katika ule mwalo wale watu walijulikana ya kwamba kuna watu walishawahi kuvua samaki wakajaza vyombo viwili, na wale wenzao walipokuja kuwasaidia, Biblia inasema vikajaa vyombo vikakaribia hata kuzama, vikajaa vyombo hata vikakaribia kuzama. Nikwambie mtu wa Mungu, Yesu kukubali Yesu atumie chombo chako, utaheshimika, utaheshimika kila mahali utakapokwenda, utaheshimika kila mahali utakakokwenda, utaheshimika. Tunaona hata katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 22 mstari ule wa kwanza hadi wa 13 habari za Ibrahimu wakati ameambiwa kumtoa mwanaye Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo tunaona Mungu anamuelekeza Ibrahimu na Ibrahimu akakubali ili ye Mungu atumie chombo chake, akamtumia Isaka kama sadaka. Na baada ya kukubali, tunaona kuna vitu vikubwa sana Ibrahimu alivipata kutoka kwa Mungu. Ukikubali, kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha yako. Ukikubali, kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha yako. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 8 hadi wa 22, kuna mama mmoja anaitwa mjane. Huyu mama wa Sarepta, wale wasomaji wa Biblia mnakumbuka, huyu mama alikaa muda mrefu. Alikuwa kuna kipindi hicho katika nchi ile kulikuwa kuna njaa, na akatembelewa na mtumishi wa Mungu Eliya, na alipotoa chakula chake kumtengenezea Eliya, alikubali kutoa chombo chake kitumiwe na Mungu. Alikubali kutoa chombo chake kitumiwe na Mungu. Na alipotoa kile chombo chake kitumiwe na Mungu, Biblia inasema chakula hakikukoma kwenye pipa, hakikuisha, na mafuta kwenye chupa hayakuisha. Hata wakati ulipofika akafiwa na mwanaye, Biblia inasema alifufuliwa na mtoto wake, kwa sababu alikuwa amejitoa chombo chake kitumiwe na Mungu. Na katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 8 hadi wa 32 tunaona habari za yule mama Mshunami. Alitoa chombo chake kitumiwe na kina Elisha na Gehazi, na mara baada ya hapo tunaona jinsi faida alizozipata kutoka kwa Mungu. Mtu wa Mungu, nikuombe na nikualike, mkubali Yesu atumie chombo chako. Kubali Yesu atumie chombo chako. Yesu akitumia chombo chako, yako mambo mengi atayafanya katika maisha yako. Yesu atakupandisha cheo. Yesu atakupa promotion kwenye maisha yako. Yesu atakuacha kama ulivyo. Yesu atakupeleka hatua nyingine. Yesu hakuwaacha wakina Simon kama walivyo, bali alitengeneza maisha yao, alitengeneza future yao, na hawa watu waliheshimika. Wakati mwingine tumeshindwa kuheshimika kwa sababu hatujakubali Yesu atutumie au atumie vyombo vyetu. Nikualike mtu wa Mungu unayenisikiliza kupitia YouTube, nikualike mtu wa Mungu unayenisikiliza kupitia vyombo mbalimbali. Mungu anataka atumie chombo chako. Kubali Mungu atumie chombo chako. Na ukikubali Mungu kutumia chombo chako, iko faida utaipata. Na Mungu hatakuacha kama ulivyo, na Mungu atakutetea, na Mungu atakupigania. Mungu aliyempigania Ibrahimu, Mungu aliyempigania yule mama wa Sarepta, Mungu aliyempigania yule mama Mshunami, Mungu aliyempigania hata wakina Simoni, Mungu hataacha kukupigania. Hata katika hayo mapito unayopitia, kubali Yesu atumie chombo chako. Kubali Yesu akae ndani mwako. Kubali Yesu atumie familia yako, atumie nyumba yako, atumie maisha yako, atumie kila kitu ulicho nacho kwa ajili ya utukufu wake. Na Mungu atafanya mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yako. Na Mungu akubariki, na Mungu aendelee kuliimarisha neno lake katika maisha yako, ili ajapo mara ya pili na wewe upate nafasi katika ule uzima aliotuandalia. Watu wa Mungu, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaomba neno lako, e Mungu, likafanyike baraka katika maisha yetu. Msaidie msikilizaji aliyesikiliza leo, neno lako likambadilishe, atoe muda na vitu vyake vitumike na wewe, e Bwana. Msaidie aone umuhimu wa wewe kutumia chombo chake. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana ninaomba na kushukuru. Amen. Nikutakia usikilizaji mwema na Mungu akubariki. Amen.
Asifiwe mtu wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukualika katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Na leo Mungu ametupa nafasi ya kutafakari au kujifunza neno la Mungu lenye kichwa kinachosema tamani kumuona Mungu majira yanapobadilika. Tamani kumuona Mungu majira yanapobadilika. Na neno letu litakalotuongoza leo linatoka katika kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 6 na mstari wa kwanza. Kubali au tamani kumuona Mungu majira yanapobadilika. Isaya mlango ule wa 6 na mstari ule wa kwanza. Kabla sijaleta neno hili mbele yako na mbele ya msikilizaji unayenisikiliza, nichukue nafasi hii kukualika ili tuweze kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu wetu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umeifanya wewe ili sisi tukapate kuishangilia. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji anayenisikiliza na anayenitazama kupitia YouTube hii. Ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu ni mwema na unatuwazia yaliyo mema. Ninasihi useme nasi kupitia neno lako, ukatufundishe kutamani kukuona wewe Mungu hasa majira yanapobadilika. Nasi tunatamani kukuona wewe na kukuishia wewe siku zote za maisha yetu. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe kupitia neno lako. Nami niliye mtumishi wako ninashuka ili wewe ukapate kunitumia kama chombo. Yaliyo mengi yakatoke kwako kinywani mwangu, e Mungu, nikatumike kama spika tu, na wewe ukatakase ulimi wangu kwa kaa lako la moto, na maneno yako yakawe taa na mwanga, yakatumulikie na kutuongoza na kututoa kwenye maangamizo tuliyokuwa nayo. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Mtu wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema, kichwa kinachotuongoza katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ni tamani kumuona Mungu majira yanapobadilika. Tamani kumuona Mungu majira yanapobadilika. Na neno hili tunalipata katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 6 na mstari wa miji ya Gati na kufanya nini. Kwa hiyo alifanya mambo makubwa sana Uzia, na alijenga pia minara katika Yerusalemu yenye lango la pembeni, lango la bondeni. Alijenga minara, alijenga minara. Tunakumbuka Uzia alifanya mambo makubwa sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana kilimo, alipenda sana kilimo. Kwa hiyo alikuwa na wakulima wengi, alikuwa na wafanya